Na mimi naunga mkono hoja na nazipongeza serikali zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuona kuna nia ya dhati kabisa ya kutatua changamoto za muungano. Mheshimiwa Waziri pamoja na Naibu Waziri tunawapongeza vile vile. Kwa kuwa dakika 5 itabidi niende haraka haraka. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kitabu cha Mheshimiwa Waziri katika ukurasa 14 ameelezea kuhusiana na changamoto ya ongezeko la gharama za umeme ambapo serikali ya awamu ya 5 imehakikisha kwamba changamoto hii inaondoka na tunaipongeza sana kwa hilo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba changamoto hii ya VAT si changamoto ambayo inakwenda moja kwa moja kuondoa gharama za umeme kwa mwananchi wa kawaida wa Zanzibar. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa, ukiwa mwenye dhamana ya kuratibu masuala ya muungano, Wizara ya Nishati ihakikishe kwamba yule consultant ambaye amepewa kazi ya kuangalia gharama za umeme anamaliza kazi hii mapema zaidi, ili tuone kwamba wananchi sasa wanafaidika kutokana na kupungua kwa gharama hizo. Hii VAT imeondoka, lakini haijaondoa hizo gharama kama vile ambavyo tumetarajia. Jambo jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri amejikita zaidi sasa kuendelea kutoa elimu. Mchangiaji aliyemaliza kuongea Mheshimiwa GEZABUKE amesisitiza jinsi gani kwamba sasa wizara iangalie hii elimu inapelekwa katika shule za msingi mpaka sekondari na vyuo vikuu. Lakini na muamini kwamba Mheshimiwa Waziri, wakati hilo linaendelea, mimi nadhani elimu kuhusu muungano ianzie humu ndani katika bunge letu tukufu, kwa sababu bado tunaona kwamba hata sisi baadhi ya wabunge ile concept ya muungano haijatuingia sawa sawa, na ndio maana hata baadhi tu ya kauli zinaweza zikawa zinatoka kauli ambazo unahisi kwamba huyu mtu bado hajafahamu hasa nini maana ya muungano. Na hilo tu hata katika ngazi ya watendaji linatokea. Na changamoto hasa changamoto zinazoonekana ni kwa sababu ya ishu za muungano hazijawa mainstreamed. Nadhani kama tumeweza ku mainstream issue za HIV, tumeweza ku mainstream issue za genders na mazingira, muungano ni issue ambayo inataka kuwa mainstream. Whether iko kwenye eneo ambalo taasisi zetu zinafanya kazi kwenye muungano au katika taasisi ambazo sio za muungano. Kwa sababu tunaloliona sasa hivi, Mheshimiwa Waziri anayeshughulika na muungano, yeye ndiye anakuwa responsible la kuangalia masuala ya muungano. Lakini kuna wizara ambazo tunaziona tu kikawaida kwamba sio wizara za muungano, lakini moja kwa moja lolote linalofanyika katika wizara zile zinaathiri upande mwingine wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo muungano huu sio muungano ambao anausimamia Mheshimiwa Januari Makamba, ni muungano ambao sote tunatakiwa tusimamie katika maeneo yetu tunafanya kazi. Sasa hivi kumekuwa kuna utaratibu, mawaziri ambao wanachaguliwa katika taasisi za muungano mara moja wanakwenda Zanzibar, wanakwenda wanamuona rais, wanakwenda wanaona viongozi, lakini I do hope hilo haliishii kwenda kumuona rais, linaishia liwe katika kazi zetu za kila siku. Na bahati mbaya wale ambao wamejitamu wao kama wizara zao sio za muungano hatuwaoni kwenda Zanzibar, labda siku ya sherehe za Mapinduzi. Tunaomba hii nchi yetu ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusiana na ukurasa 16 wa hotuba Mheshimiwa Waziri anasema ameeleza mambo mengi yaliyopatikana ikiwa ni pamoja na gawio la Benki Kuu. Tunashukuru sana Benki Kuu ya Tanzania imeendelea kutoa gawio. Hii ni taasisi ya muungano na ni taasisi ambayo inasimamia fedha za serikali. Lakini bado Mheshimiwa Waziri, kuna taasisi za muungano na gawio halitolewi. Kuna taasisi ambazo zina operate katika muungano lakini hatuoni magawio kwenda Zanzibar. Kwa mfano mashirika yetu kama ya TCRA, AICC, NIC, TTCL bado magawio haiendi Zanzibar. Hizi ni taasisi za muungano na zinatakiwa magawio ambayo yanatolewa kwa serikali ya Jamhuri.
Asante kwa mchango mzuri.
Asante sana na naunga mkono hoja.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu, Kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.